E bana, leo tumepokea taarifa nzuri na njema kutoka kwa muigizaji lakini pia ni mfanyabiashara ama makeup artist ambaye anafahamika kwa jina la Happy. Kama ambavyo unaweza kumtazama hapa, mashallah, kiukweli huyu dada ni mrembo sana na wengi tulimfahamu zaidi mara tu kipindi kile alipoingia kwenye mahusiano na msanii wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Beka Flavour, na Mungu aliwasaidia mashallah, wakapata watoto wawili, na kiukweli kwa sasa hivi watoto wao wamekuwa sana. Na unakumbuka mtoto wa pili walimpata mara baada ya kuachana. Kama unakumbuka vizuri, Beka Flavour na Happy, kuna kipindi mahusiano yao yaliingia na kidudu mtu, wakatengana, kila mtu akawa anafanya mishe zake, lakini baadaye wakaombana msamaha na nini, wakarudi kwenye mahusiano, yani mahusiano yao yakarejea tena kwa kasi ya 5G, na Mungu si Athumani bana, wakabahatika tena kupata mtoto wa pili, na kiukweli penzi lao lilivyorudi kwa kasi, watu walitegemea wawili hao kuwa watafunga ndoa, wataoana, lakini haikuwa hivyo, iliishia tu kupata mtoto. Nadhani kuna taratibu zilikuwa zinafanyika za hapa na pale, japo maneno yalikuwa mengi kwa familia ya Happy ilikuwa haimtaki Beka Flavour. Maneno ni mengi kwenye mitandao, lakini akasema hapana, tutafute kama mtoto, au sio? Sa big shout out kwake Happy, na kiukweli nadhani penzi lao hali kupangwa ni sehemu, I don't know kuna nini kimetokea baina yao, lakini wawili hao wakawa wameachana kwa mara nyingine tena, na anavyozungumza naye sasa hivi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Beka Flavour amekuwa akiposti penzi lake jipya na mwanamke mwingine kabisa. Sasa hiyo sio story. Story ambayo imenifanya mimi nije nizungumze na wewe leo ni kuhusiana na ujumbe ama posti ambayo mrembo huyu ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana Happy kupitia Instagram ameshare picha zikiwa zinamuonyesha kama unatazama hapa akiwa ni mjamzito, lakini pia kwenye slide ya mwisho akatuonyesha mkono wa mtoto ikiwa na maana kuwa ameshajifungua. Kiukweli hongera nyingi sana ziende kwake. Sasa masuala yakawa mengi sana, lakini pia kwenye posti hiyo chini pale kwenye caption akawa ameposti kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akimpongeza na baby daddy wake huyo ambaye amemzalisha huyo mtoto. Comments hapo chini zikaa nyingi sana like hey, na Beka Flavour mmepasha kiporo, mmepata mtoto. Lakini kiukweli kabisa kwa namna ambavyo mimi nimesoma rama ya zakati, huyu mtu ambaye amezaa na Happy kwa sasa hivi si Beka Flavour bali ni mwanaume mwingine kabisa. Na kiukweli Happy ni msiri. I don't know huyu mtu ambaye amezaa naye ni nani? Ni msanii, mtu maarufu, muigizaji, I don't know. Lakini kwenye hili naomba mniachie kazi nilifanyie kazi, alafu hapo baadaye tutamfahamu tu baba mtoto na nitawaletea hapa kuambia huyu ndiye baba mtoto. Ila kwa Beka Flavour kuwa baba mtoto hapana, kwa sababu alishaachana na sasa hivi kila mtu ana mishe zake. Beka Flavour na mpenzi wake mwingine na anamposti daily huko Instagram. Sasa mrembo huyu Happy kupitia ukurasa wake wa Instagram, huu ndio ujumbe ambao aliuandika mara baada ya kujifungua na kutupostia picha ya mtoto wake. Happy ameandika hivi: I did it again. Mungu ni mwema. It was never easy but worth it. To my baby daddy, thank you for never giving up on us even when I gave up you all the reason to. You are the most loving, caring, supportive, strongest man I never met. I respect you and appreciate you more than you ever know. Happy Father's Day to you. Hivyo ndivyo ambavyo mrembo huyu ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia akimpongeza baby daddy wake kwa kuweza kumvumilia, lakini pia kwa kuweza kuwa mwanaume ambaye ana care sana. Sasa swali bado linabaki pale pale, ni Beka Flavour ni nani? Kiukweli ukisoma hata huu ujumbe wa Happy unaona kabisa sio yeye, mimi ninavyoona, lakini ama wewe unasemaje mbea mwenzangu? Hebu niandikie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nicky Tozi na hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.